Kwa sababu katika mechi za fainali huwa ni objective football. Cha msingi mfunge goli mpinzani wako, kwa sababu lengo ni kumzidi goli moja, 4-2, 5-1, 7-6, lakini cha msingi mzidi goli moja. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa Mlandege wamefanikiwa, kwanza commitment level ilikuwa ni ya kiwango cha juu, lakini pia na hata approach ya mwalimu nafikiri alioingia nayo iliweza kuwasaidia, na hasa kwenye physical battle, kwenye ile migongano ambayo walikuwa wachezaji wanagongana, lakini pia hata kwa aerial balls, mipira ya juu, beki wa kati yule nani yule Tol ni moja kati ya walinzi ambao wameonekana kuweza kutekeleza majukumu yake kwa kiwango kikubwa sana kwa Mlandege. Kwa hiyo kwa mechi ya leo kwa kweli ilikuwa ni mechi nzuri iliyoamsha kiasi ambacho yani hata fikra ya mtu ukikaa ukifanya analysis unasema kabisa kwamba kwa achilia mbali timu, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja, yani ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufika mbali kwa maana ya kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hata kwenye ligi kama watakuwa wanajipanga vizuri, ligi ya Zanzibar upo uwezekano mkubwa wa kuwa moja kati ya ligi kama ambavyo ligi ya Tanzania Bara NBC Premier League jinsi ilivyo, kutokana na kiwango kama hichi ambacho kimeonyeshwa leo. Lakini Mapinduzi, kwa maana ya Mapinduzi sponsorship umeona imeongezeka, bingwa hapo anachukua milioni 100, mshindi wa pili milioni 70, lakini kikubwa zaidi kuliko yote ni view. Yani ukiangalia mashindano haya ya msimu huu kwa maboresho yaliyofanyika katika uwanja huu, kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kimeyapa thamani kubwa sana mashindano haya na kuipa thamani mchezo wa mpira wa miguu hapa visiwani, kwa maana ya investment iliyofanyika hapa. Kwa mtu ambaye amekaa kwenye TV anaangalia mazingira haya ya uwanja, hizo digital banners, akiangalia majukwaa, kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimeithaminisha tasnia ya soka hapa visiwani Zanzibar.
Kwa msimu wa pili sasa wanachukua Mlandege, ina maana kwamba soka la Zanzibar limekuwa.
Of course kwa mashindano hayo, kwa sababu kwanza ni mashindano ndiyo sio official mechi kwa maana ya kuqualify labda unakwenda wapi, lakini ni rekodi kwa maana ni mashindano makubwa, na kama hivi walivyokuwa wamealika timu kutoka Rwanda, APR, kuna timu kutoka Kenya, unaona. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeongeza ile thamani ya mashindano. Unavyoalika timu kutoka katika mataifa mengine na unafanikiwa kutoa taji, maana yake ni kwamba ndio hayatambuliwi bado na CAF officially, lakini bado thamani yake bado yana thamani, yana thamini kwa sababu umeshirikisha timu zinazoshiriki ligi katika mataifa mengine. Kwa hiyo kama kutakuwa na mwendelezo huko mbele, kwa mfano sponsor wakiongezeka, timu za kimataifa kutoka mataifa mengine zikiongezeka, haya mashindano yupo uwezekano mkubwa yakakua na kawa yanavutia.